Sana wakati wa kusifu na kuabudu. Ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu yote. Kitu kikubwa sana unachotakiwa kujua, shukurani ni maisha yako. Unapaswa kuwa mtu wa shukurani kwa watu wote wanaokuzunguka. Shukurani kwa wazazi, shukurani kwa watoto, shukurani kwa mke, shukurani kwa mume, shukurani kwa bosi wako, shukurani kwa mchungaji wako, shukurani kwa watu mbalimbali wanaokuwa baraka kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mtu wa shukurani. Na ukweli, kama ambavyo nimeendelea kusema kila siku, shukurani ni antidote ya sumu ya uchungu na mauti inayoletwa na uchungu. Unapojaa shukurani, kinyume chake lawama, moyo wa kisasi na vitu vifananavyo hivyo havipati nafasi kwenye moyo wako. Israeli kuna wakati walijaa uchungu, kwa maana hiyo wakajaa lawama. Walipojaa lawama, yule aharibuye, the destroyer, was unleashed against them. Aharibuye akaachiliwa juu yao. Alikuja kwa njia ya majoka, yakaanza kuwafanya wafe. Wana wa Mungu, jifunze shukrani. Unajua, ni rahisi kuchukulia unachotendewa na watu na unachotendewa na Mungu ni vitu vya kawaida, ukachukulia poa. Lakini hapo ndipo mwanzo wa matatizo. Mtu mmoja jana nimemsikiliza akisema, ukitaka mtu asikusahau, usimtendee mema, ila mtendee mabaya, kwa sababu wanadamu husahau mema. Nikasema, God forbid, nisiwe mimi. Hebu kila mmoja wetu ajifunze kukumbuka mema uliotendewa. Kumbuka mema unayotendewa na watu wenzako. Kumbuka mema unayotendewa na Mungu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ibada yetu ya kila mwisho wa mwezi inakutengeneza tu uwe ni mtu wa shukurani. Lakini tumejifunza shukurani si pale tu tunapotendewa. Watu wa imani wanaamini hata yale ambayo hayajatendwa yameshatendwa katika ulimwengu wa roho, na mkono wa kuyachukua ni imani, na namna imani inavyotenda kazi wakati mwingine ni kwa shukrani. When you have a gratitude heart, a heart of gratitude, you are a person of thankfulness. Wewe ni mtu umejaa shukrani. Utafanya hata vile ambavyo bado vipo kwenye ulimwengu wa roho havijadhihirika mwilini, vidhihirike kwa sababu una shukrani. Wanazuoni wa saikolojia wanasema kwamba dunia imegawanyika katika makundi mawili, yaani watu wenyewe. Kundi la kwanza ni wale ambao, kwa mfano, chupa hii isingekuwa imejaa maji ni nusu, wako ambao hawataona yale maji yaliyoko, watasema tu chupa haina maji nusu.
Wao wangekuwa na gratitude, wangekuwa na shukurani, wangetambua kama chupa imejaa kama hivi. Lakini kuna aina ya watu wanaoangalia kilichoko, hawaangalii kila ambacho hakipo, na hao ndio dunia nzima wanafanikiwa, kwa sababu mtu asiyeangalia yaliyopo anaangalia yasiyokuwapo, anaangalia asiyotendewa, anaangalia ambacho hana. Siku zote amejaa uchungu, na mtu wa namna kuwa karibu naye anaambukiza uchungu, na kwa hiyo maisha ni machungu karibu naye. Wewe uwe mtu huyo ambaye anaangalia kizuri kilichopo. Ndivyo maandiko yanavyotufundisha katika Wafilipi 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Hebu naomba mtu wekee hapo watu wa media. Wafilipi 4 mstari wa 8 unasemaje? Wafilipi 4 mstari wa 8, naomba uangalie mtu wa Mungu. Wafilipi 4 mstari wa 8. Anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Ina maana yanaweza yakaweko mambo ya uongo, wewe achana nayo. Yoyote yaliyo ya staha, inawezekana yako mambo ya fedheha na aibu, hao ya fedheha na aibu na achana nayo, ila yale ya staha, yoyote yaliyo ya haki, inawezekana kuna mahali kuna dhuluma, inawezekana kuna mahali kuna mambo hayajakaa sawa, wewe unaachana nayo. Na yaliyo safi, inawezekana yako mengine ni machafu, hayo achana nayo. Ehe. Na yoyote yaliyo ya kupendeza, yawezekana kuna mengine yapo hayapendezi. Na yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Watu hao kwenye ulimwengu wa saikolojia wanaitwa optimistic people. Wewe hata kwenye jambo lolote gumu, wao wanaona jambo jema. Natamani watu wote wanaomjua Yesu wameokoka wawe ni watu wa moyo wa namna hiyo. Yaani mtu ametenda mema 9, jambo moja tu analokosea, hilo ndilo analolishikilia. Ndiyo maana mama, huna furaha na mmeo kwa sababu unataka awe malaika. Ndiyo maana baba, huna raha na mkeo kwa sababu unataka awe malaika, asikosee chochote, wakati wewe mwenyewe kuna mambo unakosea. Anasema kama kuna sifa njema yoyote, yatafakari hayo. Kama kuna wema wowote, yatafakari hayo. Kwa nini unashindwa na Ibilisi anayekupeleka uegamie kwenye yale yasiyotendeka? Sasa na kwenye maisha pia unaegemea kwenye yale ambayo hujapata. Kazi tayari unayo, ili unaanza kuwaza mwenzangu yeye ana nafasi fulani, ningetaka hiyo. Kwa hiyo unajaa uchungu, wakati kuna mwingine hana hata hiyo ajira. Ninyi mlio na waume, unanung'unika, unalalamika, wakati kuna wenzako wanafunga mpaka siku 7 ili wapate mme. Kwa nini usianze na kwamba una mume? Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Halafu mambo mema unayoyataka zaidi yatakuja kupitia shukrani yako. Anza kuwa mtu wa shukrani. Nilifundisha huko nyuma, count your blessings. Jifunze kuhesabu baraka ulizopewa na Mungu. Hiyo ni tabia ya wana wa Mungu. Usipojua kitu cha namna hiyo, hakuna chema utapata. Na ukikaa na mtu wa hivyo anaitwa pessimistic, na kuambia utachoka, kwa sababu kila siku yeye anaona yale mabaya ndio anayoyazungumza. Akiwa amekuja kanisani kama hapa, yeye ataona tu yale ambayo yalikosewa, hayo ndio anayoyazungumza. Ukiwa namna hiyo, kwanza utamfanya mme wako achoke maisha, utawafanya wanao waone maisha ni magumu, utaiharibu maisha yako mwenyewe, na mahali kokote unakokuwa utakuwa mzigo, sio baraka. Jifunze moyo wa shukurani. Nakwambia moyo wa shukurani umejaa furaha, na furaha ni nguvu yangu. Kila mwenye furaha katika moyo wake ana nguvu, hakuna kitakachomshinda, maana amejaa furaha. The joy of the Lord is my strength. Kila unavyokuwa na furaha ya Bwana, na furaha ya Bwana inakujaje? Sio kwa sababu umeombewa. Furaha ya Bwana inakuja kwa sababu unachagua kuangalia mema unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hekima ya kimungu, na hii ni imani. Ukiwa tayari una mume, mshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako, hata kama labda bado hamna watoto. Shukurani hiyo ulionayo kwa ajili ya kwamba una mume itafungua mlango wa mtoto. Mshukuru Mungu kwamba una mume, hata kama anashindwa hukutunza inavyopasa. Shukurani hiyo unayokuwa nayo itafungua mlango wa huyo mwanamume kuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuja kwenye semina ya ndoa, nafikiri kuna wengine hamkuwa. Sikusema walioolewa tu, sikusema waliooa tu, nilisema wote. Kama una miaka 18 na kuendelea, uje niwape akili sawa sawa na Biblia inavyosema, tuelewe ili tujue mambo yatuhusuyo. Sasa hata waliofika sikumaliza, kwa hiyo nimekusudia wakati wowote mwezi wa 6 tutapata tena dozi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe unaona sio muhimu, haina shida. Mimi nitaendelea na wale wanaoona muhimu, nitaendelea kuachilia, kwa sababu kanisa la Mungu linahitaji ufahamu. Niliwaambia hivi waliokuja kwenye semina, niliwaambia hivi, ninyi wanawake mlioolewa, una mme wako akuudhi vyovyote, usikae na uchungu moyoni ukalala nao, kwa sababu wewe utakuwa sababu ya huyo mwanamume kufa mapema. Moja. Mbili, kutopata pesa. Tatu, kutopata neema ya Mungu. Kwa maana Mungu anamwangalia mke wa mtu jinsi anavyokuwa. Kama ana huzuni, ana uchungu, analoga mambo yote ya nyumba yao. Kwa hiyo chonde chonde wa kina mama, hata kama mme wako ana shida gani, angalia yale mema, usikae na uchungu, kwa sababu wewe unavyokaa na mume, mafanikio yake yanatokea na nguvu ulio nayo. Ukija na nguvu ya kinyume, ukija na nguvu ya hasi, ukija na mauchungu yako, kwa sababu unamfananisha mme wako na wanaume wengine, wafa. Unayaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia imesema mwanamke asiye na akili huivunja nyumba yake mwenyewe. Sio tu mpaka uanze kuwa malaya, ule uchungu unaokaa nao, kwa sababu wewe unaleta Energy ndani ya ile familia, unaleta energy kwa mmeo, kwa sababu unaleta kitu. Yaani wewe chukulia mtu ana deni, anadaiwa 100,000, akipata laki ana pesa huyo, inakuwa sifuri. Kwa sababu wewe mwanamke unakuja kuungana na mmeo. Sasa ukija na hasi, hata kama yeye ana 20 na wewe umekuja wakati mwingine na 30 hasi, kwa hiyo mnabaki na hasi 10. No wonder you struggle in your life. Hapo nimezungumza kwa ajili tu ya wanawake walioolewa. Tafuta kufurahi, mpende mme wako, yaangalie yale mazuri yalionayo, kwani kweli kabisa hakuna wema, kweli kabisa hakuna sifa njema, kweli kabisa hakuna kitu kizuri, mpaka umeyajaza moyoni yale tu anayoyakosea. Na mpaka Yesu arudi hakuna kwamba atakuwa amekuwa mkamilifu. Na wengine hapa, hata Yesu mwenyewe angekuwa ndio mume wako, bado ungeona makosa. Punga mkono wako. I tell you, punga mkono wako mpendwa. I love you. Hallelujah. Ndio maana nakwambia maneno haya. Mimi natamani tufanikiwe. Sasa mafanikio kwa wale tuliooa, wakati mwingine anaweza kazuiwa na wake zetu, namna wanavyokaa. Lakini nikisema hivyo sio ndio wanaume mkae sijui kinamna gani. Tafuta kumfurahisha. Biblia inakataza mume kumfanya mke wako awe na uchungu, kwa sababu mpaka maombi yako yatazuiliwa. Uelewi hicho? Maombi yako mwenyewe hayatajibiwa. Nenda mlimani siku 40, hayajibiwi. Toa sadaka zako, hazina matokeo. Kaa vizuri na mke. Na wale mnaokusudia kuoa, kama unajua huyu mwanamke kuna kitu unataka abadilike kwanza, hata badilike ukimuoa, huyo hakufai. Na wewe mdada unataka kuolewa, kama kuna jambo nataka abadilike, basi huyo hakufai. Lakini kama unampokea kama alivyo, unampokea kama alivyo, basi wakati mwingine upendo tu huo ulionao, upendo utasababisha mambo. Yesu hakutupokea kwa sababu anataka kuja kutubadilisha kwanza. Alitupokea hivyo tulivyo. Lakini ule upendo unatubidisha, inabidi tubadilike, tumfurahishe. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui upako wa juzi unaangukia kwenye ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio kwa sehemu tulijifunza, ni sehemu tu. Lakini kwa sababu inaendana na somo letu, kwa sababu mke wa mtu asipokuwa na shukurani kwa Mungu wake kuhusu mumewe, asipokuwa na shukurani kuhusu watoto wake, hiyo nyumba ina shida. Vivyo hivyo mume asiyekuwa na shukurani kwa ajili ya mkewe, anaona makosa tu, hiyo nyumba shida. Bahati mbaya watu wengine wanamnunia mpaka Mungu. Hebu sema kuna watu wa hivyo pia. Ndiyo, Mithali 19 mstari wa 3. Yaani mtu unanuna mpaka na Mungu unamnunia. Umekasirika. Umekasirika. Kwa nini mimba imetoka? Kwa nini uchumba umevunjika? Kwa nini kazi nimeachishwa? Kwa nini nimesemwa kazini? Kwa nini wazee wa kanisa wameniita kunionya tabia zangu? Unanuna mpaka unamnunia Mungu. Ushahidi unao mchungaji? Ndiyo. Mtu anayeacha ibada kwa sababu kakwaza na yeyote, amenunia Mungu.
Kwa sababu kanisani sio kwa mchungaji. Hatuji kanisani kwa sababu ya mchungaji, tunakuja kanisani kwa ajili ya mchungaji. Hatuji kanisani kwa sababu ya mama mchungaji. Kwa hata kama kikuudhi, unakuja ibadani. Hatuji kanisani kwa sababu ya mwenyekiti wa kina mama. Hata akikuudhi unakuja kanisani. Hatuji kanisani kwa sababu ya mzee wa kanisa. Hata kama amekuudhi unaendelea kuja. Unajua kanisani lolote linaweza katokea. Kwa mfano ninyi wadada, unaweza ukaja hapa kanisani ukiwa na fikra ya kwamba wote ni watakatifu, lakini ukashangaa mtu usiyemtarajia anakutongoza. Hilo halisikufanya ukaacha kuja kanisani, kwa sababu kanisa sio lake huyo mtu. Ni shida yake tu, unamwacha na ujinga wake. Wewe unaendelea na Mungu wako. Punga mkono kama unaelewa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msiwe watu kama vile msioelewa. Hapa kanisani sio kwamba watu wote ni watakatifu 100%. Wengine hata hawajaokoka wapo hapa kanisani. Kwa hiyo ukikuta jambo lolote, wewe endelea kuangalia kilichokuleta basi. Na ndio maana pia nilisema usije kanisani hapa ukaanza kazi ya kukopesha. Wanakopeshana pembeni, halafu wanapoanza kurushana hizo hela ndio mchungaji, mchungaji, shemasi wako amenirusha. Wakati mnakopeshana hamkunishirikisha. Wewe njoo kuabudu, lakini wa mtu akikufuata anataka kumkopeshe, mkopeshe at your own risk. Ukidhulumiwa usianze kulichukia kanisa. Sio kanisa ndio lilikukopa. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri naongea vizuri eh? Naongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo. Mungu akusaidie na akupe kuelewa hizi kanuni. Sasa nianze somo langu. Sasa ubaya na uzuri, niliandaa somo hili kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili itanipa kazi sana. Nitakuwa nina tafsiri, nitakuwa na tafsiri mwenyewe. Tuanze na Zaburi ya 92. Haleluya. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana. Amesemaje jamani? Kwa hiyo wewe ujue unapomshukuru Mungu unafanya neno jema na kuliimbia jina lako e uliye juu. Kwa sababu umetendewa, unaliimbia jina lake. Unavyoliimbia jina lake ni jambo jema. Nilifundisha hapa, tunamshukuru Mungu kwa namna nne tofauti. Namna ya kwanza ni kwa maombi yako, maombi ya shukrani. Namna ya pili ni kwa ushuhuda, maneno ya kawaida. Unasimama mbele ya watu unasema Mungu kanitendea. Kwa mfano, of recent, mama mmoja kwa kweli ametubariki sana, ameleta ushuhuda, ila kwa sababu mambo yake ni mambo ambayo anaona si vizuri sana ikajulikana kwamba ndio yeye, lakini katuambia ushuhuda wake. Mungu ametenda. Alikuwa akienda chooni wakati wa kujisaidia haja kubwa, damu inatoka nyingi, halafu titi likaanza kuuma. Ibada ile imepita, ile ilikuwa ibada sio ya siku gani, nikasema kuna mtu anasumbuka Na damu inamtoka. Leo ni mwisho. Nikarudia tena, kwa ndio maana maandiko yamesema tuwaona kama kwa kioo, sio kwa ukamilifu. Kumbe nazungumza juu ya mtu yule yule. Na mwingine yuko na shida ya ziwa, titi lake linasumbua. Mungu anakuponya leo. Mama yule alikuwa anatoa ushuhuda, kaanza na mke wangu kamwambia, baadaye kaniambia mwenyewe Mungu amemponya. Jamani, Yesu bado anatenda kazi. Na watu wengine huwa mnadhani tukiyasema hayo maneno tunataka tu kunogesha ibada, labda sio jambo halisi, kwa sababu tu wengine hawajasimama kusema ambacho Bwana alitenda ili uunganishe na kilichosemwa wakati wa ibada, lakini Mungu anatenda. Kwa hiyo damu kutoka wakati wa haja kubwa sio kitu kidogo, lakini Mungu kamponya. Shida ya titi sio jambo dogo, lakini Mungu kafanya nini? Kamponya. Kwa hiyo unatakiwa kushuhudia. Unavyoshuhudia unampa Mungu sifa na ni sehemu ya shukurani. Lakini kuna kushukuru kwa kuimba. Kama hivi hapa waliokuwa wanatuongoza hapa walikuwa wanatuongoza kumshukuru Mungu kwa nyimbo. Unatakiwa ufungue moyo wako, isiyo kwamba unaimbishwa, ila wewe unaimba shukurani kwa Mungu. Unauvaa uhusika, isiyo kwamba ni kanuni ya ibada, ila wewe unauvaa uhusika, unamwambia Mungu umenitenda mema. Sio kwa sababu ni wimbo, unasema kutoka moyoni ukiwa unasaidiwa na waimbaji. You have done me well, oh God. Unamwambia Mungu ni shukurani kwa njia ya kuimba. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa matoleo, kwa sadaka, na Biblia inaita dhabihu ya shukurani. Hebu sema dhabihu ya shukurani. Na hapa kanisani tumeweka kwamba kila mwisho wa mwezi, lakini wewe hautangoja mwisho wa mwezi, siku yoyote ambayo Mungu amekutendea na unaona ni vizuri, kabla hujasahau uje umwambie Mungu asante. Hilo ni jambo jema. Mstari wa pili, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni jambo jema. Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa hiyo hata hawa wanaopiga drums na vyombo, na tunataka tuongeze na vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishasema wapendwa, ukisha kuwa tuna kahela fulani, unajua akakuwa kwenye mpangilio, elewa ndio Mungu anajibu, tuletee. Tunataka tununue masaxophone, tununue matrumpet, tununue matumba hapa. Hiyo drums hiyo haijakamilika. Natakiwa na mengine, kuna yanaitwa tumba, kuna electronic drums, kuna vitu vingine kama namna hiyo, vingine hata kuvitaja unaweza katika ulimi, lakini tunavihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mziki wa ulimwengu wa mziki una vitu vingi, lakini Biblia hapa inaonyesha vinatumika kumshukuru Mungu pia. Yaani sio ule wimbo, ile sauti yenyewe ya kimziki imeelekezwa kumshukuru Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Haleluya. Umeona? Umeona jamani? Kwa kuwa umenifurahisha kwa matendo yako Bwana, mimi nitashangilia. Mama mmoja alikuwa na mtoto mpaka akafika miaka karibia 16, lakini anatamani apate mtoto wa pili. Akaja tukaomba, tulivyoomba mimba ilivyoingia, akasema nimepima, nimeambiwa ni mjamzito. Bado mimba ilikuwa wiki 2.
Si unajua madaktari wanaweza kupima wakajua hata kama bado ni ya wiki 2, wakajua tayari una mimba. Nikamwambia kwa jinsi mambo yalivyokuwa, ni vizuri usimame mbele za watu umpe Mungu utukufu, ili kufanya huu muujiza shetani asiuchezee. Kwa hiyo mama akaja akasimama akazungumza. Tulikuwa bado tunasalia kule. Baadaye hata madam hapa akawa ananiambia, hivi mmezungumza, mmefanya hili jambo kwa hekima kweli? Mimba bado ina wiki 2 alafu mnaanza kutangaza mbele za watu. Ikitoka je? Nikasema ndio maana nimemwambia asimame aseme ili isitoke, kwa sababu Mungu hataki kuaibika. Atakayetafuta kuitoa ndipo Mungu atafanya nini? Atamwaibisha huyu anayetaka kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba ilikuwa fika kujifungua, akafyatua tu kama vile anafyatua tofali. Shh. Mtoto mzuri. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Mungu ni mwema, ni mzuri. Halafu mimi nampenda sana. Na ndio maana huwa sisumbuki sana ninapowaombea watu. Huwa sisumbuki, naamini. Na Mama Limo, hebu naomba tu kwa ajili tu ya mfano. Ya nataka kujenga imani za watu hapa leo, nataka kuombea watu leo. Mama Limo, nakuomba samahani. Huyu mdada wa Kichaga mzuri huyu mnamuona? Hebu simama uangalie hawa wapendwa. Hautaongea chochote, mimi nataka tu wajue ninazungumza kitu cha uhalisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa kuna ushuhuda kila mara nawaambia. Huyu mama kuna siku mimba ilitoka. Waliumia sana. Yeye na mume wake wakaja hapo ndani kwangu hapo. Basi mimi nikawaambia limeshatokea, hebu tukubali. Ila Mungu anawarudishia fidia. Kwa maana hiyo nikamuuliza yeye, wewe unataka mtoto wa namna gani? Akasema mimi nataka mdada. Mume wake nilipomuuliza, si Wachaga wanapenda sana watoto wa kiume. Akasema nataka wa kiume. Nikasema mmepokea. Hamkupata madam? Wa kike na wa kiume mwezi ule ule. Na saa hizi wapo form gani? Wamemaliza form 4. Punga mkono wako. Yesu anatenda. Unaweza ukarudi madam. Yesu anafanya nini? Sasa wewe unapotamkiwa neno, usio unadhani ni mchezo au namna fulani watumishi wanapendezesha ibada au wanapendezesha counseling time. No, ni vitu halisi. Yaani Mungu ni Mungu wa ajabu. Kikisemwa kitu under the anointing lazima kitimie. Sasa anatakiwa tu aweko mtu wa kudaka. Udake uamini. Haleluya. Leo nimejiandaa kukuombea tena au kutamkia neno. Nataka ukae katika namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona anavyosema, lakini mstari wa 5 nasema, e Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Huyu mtu anamshukuru Mungu na anatufundisha na sisi kumshukuru Mungu na kuelewa matendo yako Mungu ni makuu. Ukisoma Ayubu amesema hayatafutikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mungu unayetenda miujiza na matendo makuu yasiyotafutikana. Sasa akasema na mawazo yako wewe Mungu ni mawazo ambayo ni ya kutisha na ni mafumbo makubwa. Hebu sema Mungu atanitendea. Hata ambayo siyaelewi, hata ambayo ni vitendawili maishani mwangu, Mungu atanitendea. Kwa njia gani? Endelea kusema, Leo nitamshukuru Mungu kupitia shukurani. Bwana ananitendea leo hata yale ambayo ni kitendawili kwenye maisha yangu. Hata mimi hapa nimesimama kuwahubiria, na mimi ninayo mambo yangu. Kuna saa nakaa mpaka nalia. Yako mambo nataka Mungu atende, yako mambo nataka Mungu anipiganie. Ni kawaida katika maisha ya mwanadamu kuweko changamoto ambazo ni kama mafumbo. Sasa Biblia inaendelea kusema katika Zaburi ya 92 mstari wa 6, anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wangapi wanajijua wana akili? Unajijua una akili? He, wengine hawanyoshi, mnajijua nyinyi hamna akili. Unajijua una akili, nyosha mikono yako miwili juu. Hiyo akili sio lazima upate 100 kwa 100 darasani. Akili tu ya maisha. Nyosha mkono. Nani anajijua na akili? Nani anajijua na hekima? Sasa Biblia inasema mpumbavu na mjinga. Kwenye Biblia Amplified limetumika neno a fool. Mpumbavu na mjinga hayatambui hayo. Yaani ukiwa unatendewa na Mungu halafu unachukulia poa, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, kwa sababu unampa shetani nafasi ya kuja kuharibu mambo yako. Learn to give thanksgiving to God. Ni njia nyingine ya kumwabudu, ni njia nyingine ya kumpa nafasi katika maisha yako. Hebu sema amen. Sema tena amina. Sasa kwa sababu hiyo, twende Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107, ukiwa na Biblia yako utakuta imeandikwa kitabu cha tano, kwa sababu Zaburi ni vitabu vitano. Sasa hiki ni kitabu cha tano, kuanzia 107 mpaka 150. Ni kitabu kuanzia 107 mpaka 150 ni kitabu cha tano. Sasa hapa wanazungumza shukurani kwa ajili ya ukombozi. Thanksgiving for deliverance. The king was doing thanksgiving to God because of deliverance. Na kipindi kile huo ukombozi haukuwa wa kiroho, ulikuwa ni ukombozi wa kimwili. Wakati wamevamiwa, wakati wao kwenye hatari ya kuuawa, wakati kuna mambo magumu yanawajia, watu wanaweza kuuawa kwa mikuki na mishale na mawe na vitu kede kede, kama ilivyo sasa walivyo hatarini kupigwa mabomu ya nyuklia, mabomu ya aina mbalimbali, ballistic missiles na mambo mengineyo mengi. Wanapokuja kupata msaada, huo unaitwa ukombozi. Sasa Zaburi ya 107 mstari wa kwanza na wa pili anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa nini unatakiwa kumshukuru Mungu? Tumeona kwenye Zaburi ya 92 kumshukuru Mungu ni jambo jema, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Hebu watu wote tuseme Mungu ni mwema. Ni shetani tu anataka kukuwekea fikra ya kudhani Mungu sio mwema, hasa unapotokewa na mambo magumu, labda umefiwa, labda umeachika, labda umefukuzwa kazi au biashara yako imekufa. Unaweza ukadhani Mungu yuko wapi? Ukawa na uchungu, lakini elewa hayo ni mambo fulani tu shetani anakuwekea ili umchukie Mungu. Lakini umshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hata wakati huo unapopitia mambo usiyoyapenda, fadhili zake zinadumu, hazigeuki. Kwa sababu gani? Kwa hiyo wewe mshukuru.
Na kwa sababu hiyo, situation unayopitia, circumstance unayopitia will be turned to his glory. It will be turned to be a testimony. Your test will be a testimony. Kila unachokipitia na mitihani unayoipitia, wakati huo ukaendelea kuwa na shukurani kwa Mungu, ukaendelea kusema Mungu ni mwema kutoka moyoni mwako, hivyo unavyoviona vitageuzwa kuwa ushuhuda. Sema amina. Vitageuzwa kwa ushuhuda. Mpenzi, ni kitu gani unapitia? Mshukuru tu Mungu, kitageuzwa kuwa ushuhuda. Mshukuru Mungu. Halafu mstari wa pili unasema na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi, waseme hivi. Yaani maana yake pia waseme Mungu ni mwema. Kwa hiyo nikajifunza hapa ni wajibu wa aliyekombolewa. Kwa maana hii ni wajibu wa aliyeokoka kuwa mtu wa shukurani. Sema ni wajibu wangu kwa kuwa nimeokoka, kwamba lazima nimshukuru Mungu. Na hapa nimekuwekea mambo 7 kutoka kwenye hii Zaburi ya 107, na kwa ajili ya wakati sitakwenda, tunasoma moja kwa moja maandiko. Wewe uisome Zaburi ya 107 mwenyewe, lakini nitakuwa na kuonyesha maeneo machache machache. Umshukuru Mungu ni wajibu wa aliyeokoka, ni wajibu wa aliyekombolewa kumshukuru Mungu. Nimeweka hapa vitu 7 nilivyoviona. Cha kwanza ni kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Lakini cha pili ni kwa sababu katika mstari wa 9 amesema, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Huyu Mungu lazima tumshukuru kwa sababu yeye ndiyo tabia yake. Mtu mwenye shauku, labda ana shauku ya kazi, ana shauku ya kufaulu, ana shauku ya kuolewa, ana shauku ya kuoa, ana shauku ya kuwa na mtoto, ana shauku ya furaha kwenye ndoa yake, ana shauku ya kufanikiwa kazini kwake mpaka apate promotion, ana shauku ya chochote, ana shauku ya kutumiwa na Mungu, karama 9 zitende kazi maishani mwake, ana shauku yoyote. Huyu Mungu huwa anamtosheleza, huwa anamshibisha. Kila aliye na njaa ya haki Mungu huwa anamjaza, anamjaza wema wake. Lakini sababu ya tatu, anaweka uhuru waliofungwa. Wamefungwa na kuandikiwa kifo, wamefungwa wakawa katika giza, wamefungwa wakawa katika vifungo. Vifungo vyenyewe ni vya shaba, vifungo vyenyewe ni vya chuma, kuna minyororo, kuna malango ya shaba, kuna vitu vigumu vimefanyika, wapo kwenye vifungo. Mstari wa 14 na mstari wa 16 unaona lazima tumshukuru Mungu kwa sababu yeye hutuweka huru kutoka kwenye vifungo vya mauti na vifungo vya giza na vifungo vya minyororo na vifungo vya aina mbalimbali. Unakumbuka kwa mfano tu kilitokea Petro alivyotolewa gerezani. Unafahamu vile Paulo na Sila walivyotolewa gerezani. Mungu huwafungua watu. Lakini unakumbuka pia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12, Mungu akamponya. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Kwa hiyo lazima umshukuru. Mshukuru akiwa ametenda, mshukuru akiwa hajatenda, kwa maana yeye yuko vile vile jana, ndivyo alivyo na leo. Sasa kama alitenda jana, na wewe saizi una changamoto hiyo hiyo, wewe mshukuru Mungu. Wewe ni Mungu unayefungua waliofungwa, hata walioandikiwa kufa wewe unawaokoa na mauti. Asante. Unavyosema namna hiyo, Mungu anakuwa, maana yeye he is the I am. Jana ni I am, leo ni I am.
Kwa hiyo lazima atakuwa alivyokuwa jana, kwa maana kwake hakuna tofauti ya jana, leo na kesho. Kinachofanya hiyo kesho na jana na jana na juzi na leo ziwe katika maisha yako kama alivyo kwa Mungu ni kwa imani, na namna ya kufanya imani yako ifanye kazi kimojawapo ni kumshukuru. Lakini namba 4, he delivers people from destruction and distress. Huwa anawakomboa watu kutoka kwenye uharibifu na masumbufu ya aina mbalimbali. Mstari wa 21 na mstari wa 22. Anawakomboa, anawaweka watu huru kutoka kwenye uharibifu na kutoka kwenye masumbufu. Mstari wa jambo la tano, he bringeth people to their desired haven. Anawapeleka kwenye bandari njema wanaoitaka, kama ilivyokuwa kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Biblia inasema Yesu mwenyewe ndiye aliyewaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Lakini wakiwa wanaenda, ghafla ukatokea upepo mkubwa. Ulikuwa ni upepo wa mbisho unaozuia wasifike wanakotaka kwenda. Ni Mungu mwenyewe aliyesema anza kujenga nyumba. Ni Mungu mwenyewe aliyesema anza kuchumbia. Ni Mungu mwenyewe aliyesema nenda shule. Ni Mungu mwenyewe aliyekupa ajira. Lakini ghafla katika maisha yetu huwa kunatokea tusivyovijua, vinaanza kuvuma kinyume cha mwendo wetu wa mbele, vinaanza kuweka vikwazo tusifike tunakokwenda. Ndio unashangaa biashara yako inaingia kwenye madeni. Ndio unashangaa biashara yako inakosa wateja. Ndio unashangaa huduma yako inaanza kuwa na ugumu. Ndio unashangaa ndoa yako haieleweki. Mume aliyekupenda sasa ni kama vile kuna shida. Mke aliyekuwa na kutii na ukupenda ni kama kabadilika. Mambo fulani. Lakini Biblia inasema Yesu alisimama akaukemea upepo ukatulia, akaikemea na bahari ikanyamaza. Baadaye akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mmekuwa hamna imani? Ina maana inawezekana kuzuia upepo unaokuja kinyume na maisha yako, unaokuja kinyume na shule yako, unaokuja kinyume na ndoa yako, unaokuja kinyume na biashara yako, unaokuja kinyume na afya yako. Upepo wowote uliozuliwa na Ibilisi, unaokuja kinyume na huduma yako, kinyume na maisha yako ya wokovu, unao uwezo kwa imani, kwa neno la Kristo, kama Yeremia 1 inavyosema, nimeweka neno kinywani mwako. Kwa neno lile unaweza kuambia upepo nyamaza, unaweza kuambia upepo tulia, unaweza kuiambia bahari nyamaza, na mambo yakakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka siku moja nilizungumza habari ya mambo ambayo Mungu anafanya, ambayo nikayaita kwa jina la Ifumba Kalomo, mambo ambayo ni kwa lengo la kunyamazisha vinywa vya wabaya wetu. Mungu hutenda. Biblia inasema bahari ilinyamazishwa. Kwa Biblia ya Kiingereza inasema the sea was muzzled, ilifumbwa kinywa. To muzzle is to do like this. Na bahari ni mfano wa watu. Matatizo mengine tunayoyaona maishani mwetu huwa yanapitia watu. Kuna mtu atasema jambo kwa mmeo, kuna mtu atasema jambo kwa mkeo, kuna mtu atasema jambo kwa bosi wako, likaanza kuwa tatizo. Lakini neno la Mungu limesema mnayo imani, mkiwa na imani mtauambia upepo. Hiyo ndio nguvu inayofanya bahari iwe na shida. Mapepo hayo ndio yanayofanya watu wawe na maneno hayo au wakutendee hayo. Wewe yashughulikie kwanza. Baada ya hapo unaweza ukaongea na watu. They will be muzzled. Hawatasema tena, maana ni hekima inayopambana na wewe, ni hekima ya giza inayotafuta kukuua.
Inayotafuta kuharibu biashara, inayotafuta kuua ndoa yako, wewe usimame uipinge kwa imani. Sasa Mungu akitenda, mshukuru Mungu. Hata kabla hajatenda, mshukuru Mungu. Mwambie wewe ni Mungu unayewafanya watu wafike kwenye bandari yao. Hata kanisa hili lina mambo linalotamani lifike, lakini shetani atazuia. Tutakuwa wajinga tusipojua kwamba shetani lazima atakuja kwa namna ile na namna ile. Hata nyumba yako, familia yenu, mnayo maono. Yanaweza yakawa ya mwaka, yanaweza yakawa ni ya miaka 2, yanaweza yakawa ni ya miaka 10. Hayo maono mtakuwa wajinga msipojua ya kwamba shetani anaweza akapambana nayo. Anza kuelewa hiyo mizozo mlionayo nyumbani imesababishwa na nini? Kwa nini jana mlikuwa mnaelewana, leo hamuelewani? Lazima uelewe kuna upepo unaovuma ili makusudi yasitimie, lakini nguvu na mamlaka unayo, na inapotendeka mshukuru Mungu. He brings people to their desired haven after turmoil and fierce battles. Vita vingi vinatokea, lakini Mungu huwafikisha walikokusudiwa. Ninaamini Chemichemi za Uzima atafika kwenye bandari yake, kwenye kile kilichokusudiwa. Kabla dunia haijawekwa, Mungu alijua litakuweko kanisa la Chemichemi za Uzima. Malengo yake ni yake mwenyewe, lazima yatimie, come what may. Hakuna kitakachozuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutafika tunakoitiwa, tulikoitiwa, tutafika. Pesa sio sababu ya kushindwa, watu sio sababu ya kushindwa, na chochote kingine sio sababu ya kushindwa. Tutafika, na wewe utafika kwenye malengo ulionayo. Hebu sema nitafika kwa jina la Yesu. Hata yakiinuka mawimbi nitayashinda. Hata ukiinuka upepo utanyamazishwa kwa jina la Yesu. Watu wanipende wasinipende, malengo ya kimungu maishani mwangu lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie. Wachawi wainuke, malengo yatatimia. Majini wote wa Dodoma na Tanzania nzima wainuke, malengo yatatimia. Tuko ng'ambo ya mauti, tuko ng'ambo ya kaburi, tuko ng'ambo ya uharibifu. Shetani hatuwezi. Sema amina, sema tena amina. Mna lengo la mtoto mwaka huu linatimia. Shetani wa kuharibu mimba hawezi. Una lengo la kuolewa mwaka huu litatimia. Shetani wa kufanya usiwe na usipendwe, shetani wa kufanya usionekane na wanaofaa watashindwa. Sema nitaweza na nitashinda kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hoja ya sita, kwa nini tumshukuru Mungu? He turneth the wilderness into standing water, water springs and the rivers. Mstari wa 35. Huyu Mungu, Zaburi ya 107 mstari wa 5 wa 35. Huyu Mungu anaweza kugeuza jangwa likawa bwawa kubwa, standing waters, likawa water springs, chemi chemi. Na wewe unajua water springs are the sources of rivers. Chemi chemi zozote husababisha mito.
Kwa hiyo hata hivi tunavyosema sisi ni chemichemi za uzima, lazima kutakuwa na mito inayotoka kwenye hiyo chemichemi. Hebu sema amina. Sema tena amina. Yeye Mungu hugeuza jangwa likawa mabwawa, likawa ziwa, likajaa maji. Jangwa. Hebu sikia mtu wa Mungu, anabadilisha yasiyokuwa na tumaini, anabadilisha mahali ambapo usingedhani pakawe ni mahali pa kutegemewa. Ndiyo maana mimi nina imani na wewe, mimi nina imani na wewe ya kwamba Mungu atakutumia kuwa chombo cha baraka kwa dunia. Haijalishi jana ulikuwaje, haijalishi asubuhi ulifanya nini, Bwana anakutegemea, Bwana anakuamini, na ndio maana amekuita, na ndio maana unausikia ujumbe huu leo. Na wewe ulioko mtandaoni, sikia, Bwana amekuita, mtumikie hata kama ulikuwa jangwa jana. Yeye anaweza kugeuza jangwa likawa bwawa, likawa mito. Kwa namna gani? Roho akitoka juu atatujilia na atafanya jangwa letu liwe shamba lizaalo. I prophesy for you to be a producing shamba. Natamka kwa jina la Yesu, uanze kuzaa, uanze kuzaa, uzae kifedha, uzae kihuduma, uzae kimwili. Bwana afanye watoto katika maisha yako waanze kutokea. Upewe watoto wa kike na wa kiume, upewe watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu. Uanze kuwa msaada ofisini kwenu, uanze kuwa msaada nyumbani kwenu, uanze kuwa msaada mahali kokote uliko, kwa maana Bwana anageuza jangwa liwe shamba linalozaa. Jangwa biblically, jangwa kibiblia ni laana, ni eneo lililolaaniwa, lakini Bwana amekufa akamwaga damu yake, akamwaga na maji yake ili wewe usamehewe. Na baada ya kusamehewa, yale maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu ni maji yaliyokuja kwenye maisha yako, na Roho Bwana amekuja maishani mwako uweze kubadilishwa uwe shamba linalozaa. Yes, aliyekuwa tatizo ataanza kuwa msaada, aliyekuwa wa kuonewa, aliyekuwa wa kuaibika ataanza kuwa wa kuheshimiwa, kwa maana atategemewa. Utakuwa tegemeo, utakuwa tegemeo kwa jina la Yesu. Jana ulikuwa na virusi, leo utakuwa mponyaji wa wengine. Jana ulikuwa na shida, leo utakuwa chombo cha msaada wa wengine. Jana ulikuwa naomba ili ule, leo utawapa wengine, kwa maana Bwana anayabadilisha maisha yako. Bwana anayabadilisha maisha yako. Anza kushukuru, na ukishukuru hata kabla haijafanyika Bwana atafanya. Ikishafanyika, mshukuru zaidi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Lakini jambo la saba, tunamshukuru Mungu kwa sababu he establishes the lowly and the humble. Huwa anawainua walioko chini, walioko mavumbini, wale ambao hawawezi hata kupanda baiskeli, wako mavumbini, wale ambao hawawezi hata kuwa kwenye godoro, wako mavumbini, wanatandika maboksi, wanatandika mikeka iliyochanika chanika. Mungu huwainua hao. Mungu huwainua wanyonge, wale ambao hawana msaada, hana kaka wa kumsaidia, Hana dada wa kumwinua, hana baba wa kumjali. Mungu huyu ni Mungu anayewatengeneza watu hao, halafu akawathibitisha, akawawezesha, wakawa nao watu. Hawakuwa na jina, anawafanya kuwa na majina. Lazima tumshukuru Mungu. Hebu sema amina. Kama si Mungu, Israeli na aseme sasa, tungelikuwa wapi bila yeye? Bila neema ya Mungu, mimi ningelikuwa wapi? Kwanza watu wote wengi tunaowajua niliokuwa nao shule ya msingi, wote wengi tu wameshakufa. Bwana hakuniinua nikiwa mtu nayejulikana mahali. Ninyi mnamjua mmoja wa wazazi wangu. Kutoka katika mazingira yale angetokea mhubiri, angetokea mchungaji. The Lord establishes the lowly and he makes great the humble. Mungu. Lakini sasa nataka uangalie siri iliyowekwa hapo na mtunga Zaburi. Nenda pamoja na mimi. Bwana amenipa neema ya kuona ambacho wengine wanaweza wakawa hawajaona kwenye maandiko. Hebu angalia Biblia inavyosema. Anasema mstari wa 37. Anasema wakapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake, naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hawayapunguzi makundi yao. Lakini huwa kuna kitendawili, huwa kuna fumbo kwamba wanaoinuka kuna siku huwa wanashuka, wanaoinuka kuna siku huwa wanaanguka. Watu wenye majina, watu waliofanikiwa huwa wanaanguka. Makanisa yaliyovuma huwa kunafika wakati yanaharibika. Ndivyo tunavyoelewa hekima hii. Lakini angalia neno la Mungu nasema, kisha wakapungua na kudhilika kwa kuonewa na mabaya na huzuni. Huyu alikuwa milionea twamjua, lakini sasa hivi nakwambia waliokuwa hawampendi na wasema kama hujafa hujaumbika. Huyu mdada alikuwa akipita watu wote wanamwangalia jinsi alivyokuwa na mvuto, lakini sasa hivi baada ya kupata ajali ya kumwagikiwa na maji, nakwambia sura yake imeharibika. Baada. Lakini sikiliza, neno la Mungu linasema akawamwagia wakuu dharau. Wale ambao kanuni hii inafanya kazi kwenye maisha yao ni wale wanaojiona ukuu wao umetokana na nguvu zao wenyewe. O Mungu akuepushe na tatizo hilo. Hakuna yeyote anayeinuka kwa nguvu zake mwenyewe. Ukijua hivyo, hicho kinachotokea, hicho kitendawili hakitakufikia. Ulikuwa na duka dogo tu, sasa una duka la mamilioni. Usidhani ni wewe, utambue ni Mungu kakuwezesha. Biblia inaendelea kusema, utaelewa tu nachotaka uelewe. Anasema wakamwagiwa wakuu dharau na kuwazungusha katika nyika isiyo na njia. Akamweka mhitaji juu mbali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo. Hapa Biblia ya Kiingereza imesema the poor, na Biblia imesema heri maskini, heri maskini wa roho. Hapa anazungumza habari ya humility, na hapa anapozungumza wakuu anazungumza habari ya kujikuza, anazungumza habari ya kiburi. Ukiwa na kiburi, hata kama ulikuwa juu utashuka. Ukiwa na kiburi, hata kama ulikuwa milionea, kwa nguvu ya Mungu lazima utashuka. Kama unataka uendelee na hicho kitendawili kisifanye kazi maishani mwako, unatakiwa kumaintain ukweli huu ya kwamba ni Mungu ndiye anayekuwezesha Na kila siku uwe na njaa, kila siku uwe na kiu, kila siku mwambie Mungu siwezi bila wewe, kila siku. Na kwa maana hiyo, yoyote yanayotendeka maishani mwako, rudisha utukufu kwake, kwamba isingalikuwa wewe nisingaliweza haya. Wewe Mungu umeniwezesha, litukuzwe jina lako. Maana siku za mwisho watakuweko watu ambao wao watajisifu wenyewe badala ya kumsifu Mungu. Watakuwa ni watu wasio na shukurani, lakini wewe sio huyo. Na kwa sababu hiyo basi, hata ukiinuka hautashuka, hata ukizidishwa hautaharibikiwa. Mnaielewa story ya mwanamke anaitwa Penina? Penina alikuwa na watoto wengi, lakini Hana hakuwa na watoto. Akaanza kumdharau mwenzake, akaanza kumsema kwa mambo mengi. Biblia inasema Hana akamlilia Mungu, Mungu akampa watoto. Lakini Penina aliyekuwa na watoto, watoto wake hawakuja kumsaidia. Inawezekana walikufa, inawezekana wengine walianza kuwa wavuta bange, inawezekana wengine wakawa watu ovyo, wengine wakawa mafedhuli, kwa sababu hakuna atakayeinuka kwa mikono yake mwenyewe, hakuna atakayedumu juu kwa nguvu zake mwenyewe. Angalia Habakuki, Habakuki sura ya kwanza, Biblia inasema, o Mungu anisaidie kukufanya uelewe kanuni hii. Ramakasanda rababosika rikatori bakosanda. Ukielewa hivi hautaacha kumshukuru Mungu. Ukielewa hivi hautaacha kunatoa matoleo kwa Mungu. Wako wengi leo wamejiwekewa hoja nyingi tu, wapinge utoaji, wakatae kumtolea Mungu sehemu ya 10 ya mapato yao au sehemu nyingine yoyote ya mapato yao, wanasema ni juhudi zao. Kwa namna hiyo ndipo utakapoona tatizo. Sizungumzi utakuwa kwenye laana, lakini sikia neno la Mungu linavyosema. Habakuki sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Wako watu wanaodhani akili walionayo ikawawezesha kupambanua chema na kibaya, ikawawezesha kujua kanuni za soko, wakawa na pesa. Wanadhani hukumu hiyo imetokana na akili zao wenyewe, imetokana na nafsi zao wenyewe. Wako wanaodhani nguvu walionayo, wameinuka wakawa kwenye vyeo vya kisiasa, wameinuka wakawa kwenye nguvu za kiuchumi, wameinuka wakawa kwenye nguvu za kitaaluma, wanadhani ni wao wenyewe. Biblia inasema pia, ukisoma pale mbele mstari wa 11, neno la Mungu linasema kisha atapita kwa kasi. Huyo mtu wa namna hiyo atapita kwa kasi kama upepo, atapita na kuwa ana hatia, yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake. Isifike hatua uzuri wako ukaufanya ni Mungu. Isifike hatua akili zako ukazifanya ni Mungu, ukaanza kuziabudu. Isifike hatua kipawa ulicho nacho ukakifanya ni Mungu, ukaanza ukiabudu. Uelewe ya kwamba vyote umewezeshwa na Mungu, ni Mungu ndiye aliyekuwezesha. Ukijua namna hiyo, wewe hautakuwa kwenye ile kundi ametaja hapo wakuu ambao Mungu huwaacha waende na kwenye njia ya upotofu, na baadaye makundi yao yaishe. Maana yake walichonacho kipotee, walichofanikiwa kiondoke. Wewe ukishainuliwa, endelea kujua sio mimi, ukuu wangu huu umetokana na yeye. Endelea kujua uzuri wangu huu umetokana na yeye. Akili yangu hii imetokana na yeye. Mvuto huu nilionao umetokana na yeye. Kimtaji huu unakuwa kwa kasi umetokana na yeye. Wewe usifanye chochote Kuwa ni Mungu wako. Mafanikio yako usianze kuyaabudu. Neema ulizonazo usianze kuziabudu. Endelea kumfanya Mungu ndiye wa kwanza. Endelea kumfanya Mungu ni wa kwanza maishani. Na ndiyo maana mwanzo mtumishi wa Mungu Musa akawafundisha watu wawe wanatoa zaka. Ilikuwa ni system, ulikuwa ni mfumo unaosema kwa kuwa mali hushika mioyo ya watu, Mungu awe wa kwanza. Nampa Mungu kwanza kabla sijala. Nampa Mungu kwanza kabla sijavaa. Nampa Mungu kwanza kabla ya chochote. Na kwamba najua nguvu iliyonipa utajiri ni yeye, nguvu iliyonipa kueleweka ni yeye, nguvu iliyofanya nichaguliwe ni yeye, nguvu iliyonipa upako ni yeye. Kwa hiyo nampa shukurani. Ukiwa mtu wa namna hiyo, hautapata hicho kitendawili cha kushuka. Maana Mungu huadhili wajikuzao, bali huwainua wanyenyekevu. Punga mkono. Sijajua kama nimeeleweka. Kama nimeeleweka, nyosha mkono wako juu nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahia mafundisho yangu mwenyewe. It is so good. Hallelujah. Nikusomee tu andiko moja and we are done. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yani you people, nyie watu nawapenda sana kwa sababu you complete me as a minister. Kwa sababu mna moyo wa kusikia na kupokea. Ninazungumza mambo haya kwa sababu neema ya Bwana inanifanya niseme kwa kuwa mnastahili kuyasikia haya. Angalia Samueli wa kwanza. Nimesema mambo haya kutoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya pili. Kwa kuwa wengine huwa hawasomi Biblia. Ukisoma sura hii ya pili ndio utaelewa nilichokuwa ninakisema. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 8, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguvu za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Hebu sema, waovu watanyamazishwa gizani. Rudia tena. Rudia tena. Hawa wanaozungumzwa ni wale wanaokuzodoa, ni wale wanaotaka mabaya yako, watanyamazishwa gizani. Neno la Mungu linaendelea kusema, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Sema, kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kwa nguvu hakuna atakayekuwa juu. Hapa nazungumza nguvu zako mwenyewe. Si tumeona kwenye Habakuki, wako wale ambao wanajua ukuu wao unatokana na nafsi zao. Wewe usiwe hivyo. Usidhani uko kuwa mke wa mtu yule mzuri anayekupenda na kutunza na kufanyaje, labda ana pesa na nini, ukadhani ule uzuri wako, kwa maana huo uzuri hautashinda. Usidhani una cheo kikubwa, umepata kibali kwa rais au umepata kibali wapi, ukapata nafasi ukadhani ni wewe. Kwa maana tumesoma wako watu wanaodhani ukuu unatokana na nafsi zao wenyewe na nguvu zao wanazifanya ndio Mungu wao, lakini sisi tunamwangalia Mungu ambaye yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye furaha yetu, yeye ndiye uzuri wetu, yeye ndiye akili yetu, yeye ni vyote katika vyote katika maisha yetu. Na ndio maana tunamwabudu, ndio maana tunamshukuru.
Hatutashikwa na mtego huo wa kutokumshukuru, kwa maana tunajua ni yeye anatuwezesha. Hata ukila ugali wako unajua ni Mungu kaniwezesha. Hata ukipata chipsi na kuku unasema ni Mungu kaniwezesha. Hata ukiweza kusoma Biblia ukaielewa unasema asante, umenipa kuelewa. Libarikiwe jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na vitabu vingine, Biblia ni kitabu kinachohitaji kueleweka. Wala mtu asikutishe anayekwambia mbona hujakariri maandiko. Sisi kitabu chetu sio cha kukariri, ni kitabu cha kuelewa. Au kikariri ni vizuri, lakini usikariri kama wanavyokariri hao. Wako watu wanaokariri alafu wanapoambiwa hayo ndio yameandikwa kwenye vitabu vyao wanaanza kukasirika, kwa sababu walikariri bila kujua kimeandikwa nini. Ukiwaambia wanaanza kusema hiki kitabu huwezi kukielewa mpaka mwanazuoni. Kiliandikwa cha nini sasa ili kukielewa mpaka mwanazuoni? Kwa sababu ni kitabu cha uongo, kinazungumza uongo. Sasa ili uongo ueleweke, lazima aweko mtu aliyekuhubuhu kukufundisha uongo zaidi. Lakini kile kitabu kikisoma mwenyewe, mambo mengi ni ajabu ajabu, ni mengi ni ajabu ajabu. Lakini kitabu hiki kinachoitwa Maandiko Matakatifu, Biblia, ni kitabu cha kuelewa. Unasoma, unaelewa. Kwa hiyo ukiona umeelewa ukapata kanuni, unajua ukisoma halafu ukaelewa baada ya kutafakari ukapata kanuni, hiyo kanuni huwa inatenda kazi. Haichagui huyo aliyeelewa ni mchungaji au aliyeelewa ni muumini wa kawaida. Haichagui kwamba aliyeelewa amesoma au hajasoma. Haielewi kwamba wewe ni una degree ama huna degree. Maadamu umesoma ukaelewa, inakuwa ni kanuni na ufanya kazi kwa ajili yako. Kwa maana Mungu hana upendeleo. Anawapa kila watu wa mchao, watu wa mwaminio anatenda pamoja nao. Sema amen. Amen. Sema nampenda Mungu. Nampenda Mungu. Asante Baba kwa kuniokoa na kunipa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nilichokuwa nakizungumza? Uende ukaisome hii Zaburi ya 107 yote. Utaona hayo mambo saba niliyokupa. Lakini nataka tuangalie sasa mstari wa 37 na mstari wa 38. 37 na mstari wa 38. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 37 na mstari wa 38. Wakapanda mbegu katika mashamba. Hebu sema wakapanda mbegu katika mashamba. Na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake. Naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Sasa nisikilize. Wangapi wanaamini wameokoka? Wangapi wanaamini kwamba wanaishi kwa imani? Sasa wengine wanadhani tunavyowaambia Mungu atakubariki, watakwenda chumbani na kununua nini, shangazi kaja likubwa, wakaweka hapo, sema Bwana Mungu shusha pesa kwenye ile shangazi kaja lijae dola. Hamna, haisemi hivyo. Lakini Biblia imesema watapanda mashamba. Anapotaja habari ya makundi, ana maana watafuga mifugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema watapanda mbegu katika mashamba, ana maana miradi. Mtu wa Mungu usikae tu. Mbona Tanzania yetu hii ina fursa nyingi? Tanzania yetu hii ina fursa nyingi. Halafu hata wale mlioajiriwa, kuna siku utastaafu.
Sasa anza vimiradi kabla, ili utakapostaafu usije ukaanza kufanya miradi wakati umestaafu, kwa sababu utakuwa huna uzoefu, pesa yako itapotea. Kwa kama ulikuwa hujafanya hivyo, basi wakati wa kustaafu usifanye kazi yoyote, kwa sababu pesa yako itapotea. Halafu utaanza kusema wanavyosema pesa ya kustaafu ina majini. Kumbe umeingia kwenye kitaa huko, umekutana na wajanja wa mjini, wamekuibia pesa yako. Lakini ili maombi tunayokuombea yafanye kazi, hayawezi kufanya kazi hapo kwa mwajiri wako, yatambariki mwajiri. Tunachosema ubarikiwe, uwe na mifugo yako mwenyewe, uwe na shamba lako mwenyewe, au mradi mwingine, labda ni duka, labda ni mgahawa, labda ni hoteli, chochote sawasawa na ufahamu wako utakavyoelekezwa. Tunaamini unaye Roho Mtakatifu. Bwana anasema atabariki na kutakuwa na ongezeko. Now I'm ready to prophesy. Kila ukifanyacho kwa mikono yako, Mungu wa mbinguni amekibariki. Kila ukifanyacho kwa mikono yako, Mungu wa mbinguni amekibariki. Sasa ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Bwana akubarikie na kukufadhili. Nuru za uso wake zikuangazie na kukupa amani. Nuru ya uso wake kuangazie na kukulinda. Bwana ainue uso wake juu yako na kukupa amani. Ukabarikiwe kwenye biashara yako, ukabarikiwe kwenye miradi yako, shamba lako libarikiwe, zizi lako libarikiwe, duka lako libarikiwe, genge lako libarikiwe, ufundi ulionao ubarikiwe, chochote ufanyacho kibarikiwe. Natamka ukastawi kwa jina la Yesu, stawi kwa jina la Yesu, stawi. Ninaibariki biashara yako, ninabariki biashara yako, ninabariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Uongezeke, uone wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo biashara yako, huduma yako, taaluma yako sasa itazaa matunda. Kila aina ya utasa, kila aina ya jangwa inaondolewa maishani mwako. Yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anayemiliki mbingu na dunia na vyote vilivyomo, akupe utele. Let him unleash abundance upon your life. Nyosha mikono yako miwili juu, sema napokea utele. Ukiwa umenyosha mikono yako hiyo miwili,